Yanawezekana,
Yote
yanawezekana,
yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Fuata maneno haya kwa kumaanisha nje ya mazoea kabisa. Sema: Baba Mungu, inua mikono yako.
Baba Mungu,
Baba Mungu,
Baba Mungu,
niko mbele zako, nimejifunza na nimesikia wewe ni mponyaji.
niko mbele zako, nimejifunza na nimesikia wewe ni mponyaji.
Neno linasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Neno linasema kila ajaye kwako sitamtupa nje kamwe.
Ukiona mtu amekujia akiwa amemaanisha, hautadharau shida yake, utamsaidia.
Ukiona mtu amekujia akiwa amemaanisha, hautadharau shida yake, utamsaidia.
Hata makahaba walikujia, uliwasaidia shida yao.
Hata makahaba uliwasaidia shida yao.
Ee Bwana wangu, ni muda mwingi sasa mpaka hivi sasa nikijua ya kwamba wewe unaponya, wewe unabadilisha maisha.
Ee Bwana wangu, muda mwingi sasa mpaka hivi sasa nikijua ya kwamba wewe unaponya, wewe unabadilisha maisha.
Kilichonisumbua ni hali ya mazoea.
Kilichonisumbua hali ya mazoea.
Nikiyajua hayo, nimezoea tu, lakini kama unaponya,
Nikijua hayo, nimezoea tu, lakini kama unaponya, nataka kuponya hata shida ninayo,
unataka kuponya hata shida nilionayo. Si tu kwamba nijue unaponya, lakini nibaki na shida.
si tu kwamba nijue, lakini nibaki na shida.
Nikipona mimi itakuwa ni rahisi kusema kwa watu kwamba unaponya.
Nikipona mimi itakuwa ni rahisi sema kwa watu kwamba unaponya.
Nitakuwa shahidi mwaminifu, maana nitashuhudia jinsi ulivyoniponya.
Nitakuwa shahidi mwaminifu, maana nitashuhudia jinsi ulivyoniponya.
Niko hapa leo, ukiniangalia unapaona mahali panapouma.
Niko hapa leo, ukiniangalia unapaona mahali panapo ninaumwa kwenye afya yangu, kwenye maisha yangu, ninaumwa eneo.
Ninaumwa kwenye afya yangu, kwenye maisha yangu, ninaumwa eneo kubwa. Wewe ndiwe daktari, neno lako linaona.
Wewe ndiwe daktari, Neno lako linaona.
E Bwana, maandiko anasema neno lako ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi, roho na mwili na mafuta yaliyomo ndani.
Ee Bwana, maandiko yanasema neno lako ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi, na roho na mwili mafuta
Unaweza kuchambua kimoja kimoja.
unaweza kimoja kimoja.
Wewe Bwana ukiwepo, kwa jina lako hakuna kansa, hakuna ukimwi, hakuna sukari, hakuna presha itakayoua mtu.
Wewe Bwana ukiwepo, kwa jina lako hakuna kansa, hakuna ukimwi, hakuna sukari, hakuna presha itakayoua.
Maana nimejua magonjwa mengi leo yamemwagwa na shetani, ameweka njia ya kuwasomba watu kabla ya wakati wao.
Maana nimejua magonjwa mengi leo yamemwagwa na shetani, ameweka kuwasomba kabla ya wakati wao.
Kumbe sio mpango wako, kwa kuwa ni shetani ameyamwaga hayo, na maisha magumu amemwaga yeye.
Kumbe sio mpango, kwani shetani amemwaga hayo na maisha magumu amemwaga yeye.
Jioni ya leo ninamwapiza wewe Ibilisi, nimejua ndiye uliyeleta haya, ndiye umenikwamisha hata hapa nilipo, umenikwamisha wewe.
Jioni ya leo ninamwapisha wewe Ibilisi, nimejua ndio uliyeleta haya, ndio umenikwamisha hata hapa nilipo, umenikwamisha wewe.
Kuna makundi mawili, wale wa kuzimu na wale wa angani.
Kuna makundi mawili, wale wa kuzimu wale wa angani, shughulikia maisha wengine mmekamata.
Nashughulikia maisha yangu, wengine mmekamata mfumo. Sasa sikiliza, pande zote mbili, wale wa kuzimu na wale wa angani, naoshughulikia mfumo.
Sasa sikiliza, pande zote mbili, wale wa kuzimu wale wa angani, naoshughulikia mfumo.
Nikiwa na huyu Bwana ninawapiga na kuambia tokeni mlipo kwa jina la Yesu.
Nikiwa na huyu Bwana ninawapiga na kuambia tokeni jina la Yesu.
Wewe jini uliyekamata ini, uliyekamata figo, uliyekamata moyo, unajiita pressure, wewe unaitwa kansa, wewe wengine mko hapa, wengine mmekamata ndugu zetu, kuna wengine hapa ndugu zetu wana majanga na utani.
Wewe jini uliyekamata uliyekamata figo, uliyekamata moyo, unajiita pressure, wewe unaitwa kansa, wewe. Wengine mko hapa, wengine mmekamata ndugu zetu, kuna wengine hapa ndugu zetu wana majanga.
Nikisimama hapa ninawakilisha kwa jina la Yesu.
Nikisimama hapa ninawakilisha jina la Yesu.
Mauti, itika ulipo wewe, mauti,
Mauti, tika ulipo, mauti,
in the mighty name of Jesus. Kemea tu kwa bidii, utaona kitu.
Shetani amemwaga vitu vingi mno ambavyo hata madaktari ukweli wameshindwa. Kuna namna wameandaa utaratibu wa kumtia moyo mgonjwa, mara mionzi, ili kumsogezea siku asikate tamaa tu. Lakini ukweli shetani amemwaga vingi, ameleta sumu ya kuozesha mfigo, wengine ini linaoza, ni pepo yamemwagwa tu, majitu yamemwagwa. Kumaanisha utaona jitu hapa. Rabo shindaria basaya. Ikiwa wewe uko hapa unaumwa au na ndugu yako anaumwa, nataka tukiita Mungu kwa viwango vizuri utaona. Hapa hapa utayaona. Wala sio yale ya kusema tutaamini Mungu tu, tunaamini hapa hapa. Tunataka tuanze kuona kikurupuka, tunakurupusha saa hizi. Wewe mauti, wewe huwezi kukaa katikati yetu. Kwa jina la Yesu. Yuko mtu hapa amekamata ndugu yake, lakini damu ni ile ile. Wewe, hata kama uko kijijini, pigwa moto kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama ni kijijini, damu ni ile ile. Hey, moto unasafiri, moto unasafiri. Kemea kwa bidii mwanangu, kemea tu kwa bidii. Hatuwezi kuabudu Mungu aliye hai wakati miili yetu inalalamika. Hapana. Hatuwezi kumwabudu Mungu aliye hai wakati maisha yetu tuna hali mbaya. Hapana. Tunaye Mungu aliye hai. Ili tuweze kumwabudu vizuri, kuna maeneo lazima tuwe sawa. Tumekuwa masikini kwa kulazimishwa. Wengi sio masikini hapa. Hey, kwa jina la Yesu aliye hai. Na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto. Piga hilo jitu. Nisikie mtu mmoja mwenye hasira, maana anataka kuona hasira. Ukilibana vizuri litaachia. Kwa jina la Yesu. Tafuta muundo wa kutengeneza hasira ya sasa hivi. Tafuta muundo wa namna ambavyo unaweza kutengeneza hasira ambayo haujawahi kuifanya. Hebu kumbuka namna ulivyomkasirikia mtu mmoja, ukakasirika hata watu wakakuamua ikashindikana. Hiyo hasira igeuzie kwenye hilo jitu. Penya moto kwa jina la Yesu. Wewe mauti, wewe mauti, mauti, hey! Yesu kama simba wa kabila la Yuda yuko hapa. Penya, hey! Rabo shakandarabasika. Penya moto, ndio, ndio, piga moto. Hey, kwa jina la Yesu, penya moto. Hey, kila mmoja jipambanie, kila mmoja jipambanie, kila mmoja jipambanie, jipambanie mwenyewe. Angalia pale mlangoni asikimbie mtu, pepo lisitutoroke. Rabashinda keria ndarabasika. Penya moto. Zile panga za roho ziwe kazini dakika hii. Zile panga za roho naziweka kazini. Zile panga za roho naziingiza kazini. Mwanamke ambaye umepata kero juu ya maisha, umepata kero juu ya afya, madaktari wengine ukiwakimbilia wana majibu najibiwa mbovu, nani atakusaidia? Hey, kwa jina la Yesu aliye hai. Lord, I give you praise. Malaika wa Bwana watume watusaidie hapa. Kila mmoja jipambanie, jipambanie, jipambanie mwenyewe. Katika jina la Yesu, napeleka moto mashariki, napeleka moto kaskazini, napeleka moto kusini, napeleka moto magharibi, napeleka moto, napeleka moto. Moto wa Bwana kila familia, moto wa Bwana kila familia. Napeleka moto kwenye nyumba yako, napeleka moto kwenye ukoo wenu, napeleka moto, napeleka moto mpaka kile chumba unacholala, mpaka kile kitanda unacholalia, napeleka moto mpaka kwenye kile kifaa cha kazi yako katika jina la Yesu. Napeleka moto, napeleka moto mpaka kwenye vile vyeti vyako ulivyopewa baada ya masomo. Kuna watu mmesoma, mmequalify, lakini mmeshikiliwa na yule mharabu, amekushikilia mahali. Napeleka moto moja kwa moja mpaka pale kwenye kile cheti chako. Napeleka moto pale kwenye degree, ile alama ulionenewa ya kwamba ikiingia pale utaomba kazi, hakuna kusikiliza. Napeleka moto pale, napeleka moto pale, napeleka moto pale kwenye kile cheti chako cha ndoa. Ulinenewa mabaya, mapepo wakaja wakaweka alama, ndoa yako inasumbua. Napeleka moto pale, napeleka moto, napeleka moto, napeleka kwenye majibu yako ya hospitali kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Napeleka, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Wewe mjasiriamali, napeleka moto eneo lako la kazi, hata kama wametamka maneno, hata kama wameweka alama, ukiamini pamoja nami, napeleka moto pale, napeleka moto. Robo sakaria na rabakasira, moto wa Bwana upite, moto, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite. Piga majini hayo. Hey, wa kwanza anapigwa, wa kwanza amepigwa. Pigwa, piga, Piga na wapili. Hey, hey, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto.
Napeleka moto kwenye mwili wako, hey, kwa jina la Yesu Kristo.
Teke, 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 teke,
Wewe unayebanwa na kifua, hey, moto wa Bwana unapita hapo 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 kwenye kifua, hapo hapo kwenye kifua pale, moto wa Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakamata huyo mwizi, tunakamata huyo mchawi, tunakamata huyo muuaji, tunakamata huyo mauti hapo kwenye kifua.
Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto.
Hey, pamoja nami mwambie Bwana lazima niishi. Mwambie shetani hapa hapa unatoka, hapo unatoka, hapo kwenye kifua napeleka moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto kwenye kifua chako pale, moto kwenye kifua. Wewe unayepumua kwa taabu, wewe mauti uliyetuma kubana hewa, wewe hey, moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto.
Napeleka moto pale kwenye mfumo wa damu, kwenye mfumo wa damu, kwenye mfumo wa damu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Iwe ni figo, iwe ni ini, hey, moto, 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 hey. Wewe unajiita pressure, wewe mara zingine unachanganya mtu huyo. Oh, mara nyingine anasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Wewe umetuma kuvuruga, umetuma kuvuruga na kupelekea moto pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Unajiita pressure, kutana na moto. Hapa yuko Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, ambaye tukimwita anaitika upesi, anaitika upesi. Sasa yuko kazini kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekamata mbavu, uliyekamata kiuno, uliyekamata miguu, nasikia yule mwenye ganzi wewe, hey, moto kwa jina la Yesu. Piga sawa sawa, piga kabisa, pigika sawa sawa, libane sawa sawa, hilo limeshaelewa. Ongeza kipigo kingine mwana, ongeza kipigo kingine. Huyo aliyekuonea kwenye mbavu hapo, huyo aliyekuonea kwenye mbavu, aliyekuonea hapo kwenye miguu na mikono, unasikia ganzi. Hey, piga kabisa, libane sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Wengine mmebanwa, mmebadilishiwa kalenda, limekaa limevuruga hali ya hewa. Naweka moto pale, 1 2 3. Hey, moto, moto, penye moto, penye moto, penye moto, penye moto, penye moto, penye moto. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mfumo wa maisha kwa jina la Yesu. Pokea mfumo wa maisha ulio mwema. Pokea afya njema sawa sawa na imani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mfumo mpya wa maisha yako sawa sawa na imani yako, sawa sawa na uaminifu wako katika jina la Yesu. Mungu anayestahili akufanyie jambo sawa sawa na kustahili kwako. Oh, rabasika, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Be qualified to receive the grace from God. Be qualified to receive the blessings from above in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo roho ya hofu inayoiona juu ya taarifa uliyopewa, hiyo roho ya hofu naikamata wewe, wewe hofu, wewe hofu, wewe hofu, wewe hofu. Nasikia kuna mtu mmoja na hofu ya maisha, yuko wapi? Njoo hapa. Robo sikaranda rabakuria kasa robo sanda riko rabasaka robo sikiria ndoro koria ndara basira robo koria ndara makuria rikidobosaka oh ribosika robokoria ndarabosika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Penya moto lao in the mighty name of Jesus. Ninakuapiza kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Sogeza hapa tupige tena. Oh, rabasika, bado pigo lingine, bado pigo lingine. Haiwezekani shetani akatuzoea, amezoea kuchezea maisha. Wewe, sisi sio yatima, tunaye Bwana anayeishi. Tunaye Bwana anayeishi. Sisi sio yatima. Wewe hofu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mauti, hey, moto aga aga right now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe adui muuaji, wewe adui muuaji, mauti wewe, ninakung'oa na mizizi yote naing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Naweka moto hapa, naweka moto, naweka moto hapa, naweka moto. Kwa Bwana yote yanawezekana yeye, maana ameumba mbingu na nchi, anaponya watu wake walioharibiwa na adui. Wewe pepo mauti uliyejiingiza hapa, hey, hey, kwa jina la Yesu, Anaambiwa toa unabii juu ya mifupa mikavu nayo itaishi. Na toa unabii leo, kama Bwana ishivyo, nasema pokea uzima kwa jina la Yesu. Mauti, get out right now in the name of Jesus. Toka mauti, toka mauti kwa jina la Yesu ali hai. Ukisikia umeombewa, anza kumshukuru Mungu, kuna kitu kinaendelea. Utaona Roho Mtakatifu anaingia mara moja kukamata nafasi hiyo kabla pepo hajarudi tena. Oh, rabasika rabakoria narabasika, oh rabakoria, moto Bwana. Oh Lord, we give you praise. Endelea kufanya kazi yako, endelea kufanya kazi ya kuponya, endelea kufanya kazi ya Bwana ya kuwafungua waliofungwa. Naona mtu mwingine haoni njia kabisa, lakini neno lako linasema ya kwamba utamfundisha na kumwonyesha njia atakayoiendea na kumshauri jicho lako likimtazama. Na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu wetu, ijulikane ya kwamba unaishi, ijulikane ya kwamba upo kazini. Kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Natamka nuru katika kila eneo, natamka nuru kwenye kazi yako pale, natamka nuru pale nyumbani kwako, natamka nuru, napeleka nuru kila mahali. Nuru ya Bwana iangaze pale, nuru ya Bwana iangaze. Pokea nuru maishani mwako kwa imani katika receive the light of God in your life everywhere you are in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Na unanitazama kwenye mtandao hapo ulipo, inawezekana uko nyumbani, inawezekana uko kwenye ofisi yako, lakini huoni matumaini, unaona giza limetawala. Ninayo habari njema. Oh, maandiko yanatuambia katika Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili, maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa. Oh, nataka nikwambie, unanitazama kwenye mtandao, kwa Bwana Mungu wetu bado tumaini lingalipo. Pokea nuru maishani mwako mahali palipo na ukiwa. Oh, pokea utele katika jina la Yesu. Hakuna sababu ya kukata tamaa tena. Bwana bado yupo kazini. Our master is at work even now. Pokea jibu la Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna sababu ya kujiua, hakuna sababu ya kukimbia, hakuna sababu yoyote. Tulia, mwangalie Bwana aliye hai katika jina la Yesu. Yule Bwana aliyeonekana nyakati za manabii ndiye Bwana anayeonekana hata leo. Aliyefanya kazi na Eliya anafanya kazi hata leo. Aliyeingia na Eliya pale kwa yule mama wa Sarepta aliyekuwa ameishiwa na chakula, inawezekana alikuwa na mawazo, anajiuliza itakuwaje. Lakini yule Bwana alipokwenda pamoja na Eliya, Eliya alipofika pale akamwambia mwanamke, nitengenezee mkate. Yule mama alipotia akafanya, maandiko anatuambia chakula hakikuisha. Unanitazama kwenye mtandao, pokea utele kadri utakavyomwamini Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna sababu ya kuwa kahaba, eti tumekosa hela, eti tumekosa kodi. Mpokee Bwana Mungu aliye hai, yeye atakujaza, atakufanikisha, atakusawisha, naam, utamtukuza yeye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu aliye hai, funika watu wako kwa wingu lako. Ikiwa yuko mtu atakayekubali na kutii kati yao, atakula mema ya nchi. E Mungu tukuzwe. Mauti haina uwezo kwa mtu aliyemwamini Bwana, inamwogopa Bwana peke yake. Najua mauti haiogopi mtu kwa cheo, mauti haiogopi yoyote katika wanadamu, inamwogopa Yesu tu. Yesu Kristo atakapoonekana ndani yako, mauti isiyotoka kwa Bwana haitakutisha wala haitakudhuru. Pokea kuishi kwa jina la Yesu Kristo, uwe hai na ufurahie maisha kama Bwana aishivyo, uwe mzima, ufanikiwe kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, wabariki watu wako, watunze, watakwenda kutoa sadaka. Baba Mungu, ikawe alama, ikawe ni alama juu ya kazi uliyoifanya leo. Umeongea maneno ambayo bila shaka ulimuona mtu mwenye tabu, uliwaona watu wana tabu. Bwana, asante kwa kuwa ni mwema, utawabariki kisha utawatangulia kwa wingu la uwepo wako kote wapitapo, kwa vyombo vya usafiri wanavyovitumia, waenda kwa miguu na waenda kwa usafiri, wote Bwana utawalinda. E Mungu, uhimidiwe milele, maana mahali hapa ni mahali pa kukuabudia wewe. Ulituambia mwaka huu ni shangwe na mabadiliko. Haiwezi kuwa shangwe kwa mtu aliye na tabu, manake tabu utazishughulikia. Na ee Bwana, Umetuambia leo sasa ni nyumba ya miujiza. E Mungu wetu, lazima awepo mtu wa kwanza kupokea muujiza ili iwe kweli Bwana, lisiwe neno litokalo kwa mtu bali litokalo kwako. Iwe nyumba ya miujiza. Someone must be the first. Mtu mmoja anaweza kuwa wa kwanza ili uweke muhuri na iwe alama ya kwamba hakika sasa mahali pa utukufu hapa ni nyumba ya miujiza. Unaanza na nani katika hao? Who are you going to start with? Maana wewe ndiwe Mungu, daima tunatembea nawe, tunaenda kwa ramani. Jesus, kama yuko mtu anza naye, kama namwakilisha ndugu yake fanya hivyo pia. Maombi haya na umbali. Father, oh, thank you Lord, thank you Jesus. Ndiyo Bwana, asante kwa kulithibitisha neno lako. Jesus my Lord, the house of miracle. Someone must be the first one to enjoy. Rabashikiriandori dabosaya. Thank you Father my Lord. Something is happening now. Jesus, kuna kitu kinatokea ndugu zangu. Kuna kitu kinatokea. Haja ya Bwana ni kule kuona mtu nani anakuwa rohoni wa kwanza anaingia, alafu afanyiwe alama ya kwamba sasa nyumba ya miujiza tangu jina hili limetajwa, awepo na mtu mwakilishi ya kwamba aliposema tu yuko mtu alitendewa. Kumekuwa na majina mengi tu, lakini hayakuwa na viambatanishi. Leo hongera mwanangu kwa kuhudhuria leo. Umekuwa wa kwanza kusikia taarifa hii, upewe na jibu leo. Jesus, usimkosee Mungu kuanzia sasa, na jambo hili litakuwa kwako. E Mungu, uhimidiwe milele yote. Wewe tu ndiwe tutakaye kuhimidi. Tusaidie kuishi sawasawa na hili jina sasa, tuweze kulithibitisha kwa matendo makuu yatakayotoka kwako. Oh, thank you. The house of miracle ni nyumba ya miujiza kwa wanawake, wanaume, kwa vijana na mabinti, na kwa watu wote watakaokimbilia mahali hapa. Watakuja wakiwa na huzuni, lakini watatoka wakiwa na furaha, because it's the house of miracle. Ubarikiwe na uhimidiwe Bwana. Ndivyo nitakavyofanya nyakati zote kukuhimidi na kukuinua wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Endelea kumpenda